يسوون العصر.
يسوون العصر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل ما تجعل الحسن ولا سهل ما تجعل إلا سهل. اللهم وفقنا بالخير وعلمنا تأويل الخير وعلمنا اتباع ورسولنا والذين ورحمة الله رب الفرح والرحمن الرحيم. اللهم بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الذي أرسل إلى الناس والجنة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم فريق في السعير وفريق في الجنة. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق فأنت خير الفاتحين. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na kutuafikia kila la kheri, na tuwashukuru wale ambao kwamba wamejaribu kulisimamia jambo kama hili lifaulu na liwe, baada ya kuwa tumemshukuru Allah kwanza na wao pia tuwashukuru. Kikubwa kilioko hapa kwanza ni tutie nia ya kuwa tumekuja kukumbushana na kuoneshana, pengine kama mwenzetu mmoja katika sisi amefahamu vibaya, basi afahamishwe vizuri kutokana na nini kitabullahi na sunnati rasuli na aqwali ulama. Tukianza kama tulivyosema, tuanza mjadala kama huu, au si mjadala, hiwar, kwa sababu mjadala kidogo ni kilma kizito. Tuanza kinamna ambayo kwamba sio kinavyotakaniwa kisheria au kiilmu, kama tulivyosema almuthbitu muqaddamu ala nafi, lakini dharura au kwa kuwa yametokea yaliyotokea ambayo kwamba hatuna haja kuzungumza tena, yametufanya sisi tuanze tena hivyo hivyo kiilmu, ambapo kwamba kweli sio kiilmu, lakini kwa sababu tunataka haya mambo yaendelee, wala mkorogo usiwe mwingi, tuanze moja kwa moja, ndio ikabidi sisi tufanye nini? Tukubali. Mada ni maulid. Maulid na mengineo ambao kama sisi tunawafanya, ambao kama ndugu zetu wanaona sisi tunawafanya ni haramu. Lakini sisi kabla ya kufanya kitu chochote, baada ya kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, twasema ya kuwa wanazuoni watuambia ki usul alfiqhi, al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Mwenyezi Mungu asema mata'an lakum wa li an'amikum. Sasa hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutonesha kuwa mambo yote yaliyo katika ardhi na yote mlionayo ni halali. Ndio wanazuoni wakatoa au qaida katika aya kama hizi ya kusema kuwa al-aslu fil ashiyai al-ibaha illa ma warada fihi an-nasu bitahrim, yani kitu chochote utakachokifanya wewe ni halali kukifanya wewe.
Isipokuwa jambo ambalo kwamba limepatikana nasi ya kuwa ni haramu jambo kama hili. Huwezi kufanya riba, huwezi kufanya kuiba, kamari, zina na mengineo. Kwa sababu gani? Zimeharamishwa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kama kimeharamishwa ni haramu, lakini kama kitu hakijakuja kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala au kauli ya Mtume kukataza, basi jambo kama lile kwa nini ni halal. Kwa sababu hiyo sisi tutasema twafanya maulidi kwa kuwa Mtume hakutukataza wala Allah Subhanahu hakutukataza. Kwa hiyo ndugu zetu tutawakaribisha mtupatie aya ama hadithi ya Mtume kutuonesha kuwa nini amekataza maulidi kufanywa. Na mpaka hapa mimi nitasimama, maudhui yangu nitasimamisha hapa ili nipate jawabu. Nikipata jawabu la mbele ndio tutaendelea mbele insha Allah.
طيب تفضل شيخ سالم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mgeni gani amekuja mwanzo mmoja? Mgeni Muhammad. Haya.
الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا وفاوت بين خلقه في ذواتهم وصفاتهم وأعمالهم حكمة وتدبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكان الله على كل شيء قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kufika mahali kama hapa, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili kuwa ni batili tuweze kuiepuka.
Amin. Amin.
Amin ya Rabbi.
Kwa hakika, pamoja na ihtirami zote zangu kwa ndugu yangu Yusuf, amezungumza kwa ufupi na akakata dakika zake, amezitoa sadaka. Japokuwa mimi zamani niliomba kuwa dakika zikitupwa nizizungumzie, tukizipata watafaidika watu, lakini madama makadhi au majaji wetu walihukumu kwa dakika zikiwa zimepita, kwa hivyo tutafuata amri. Kwa hakika leo tutazungumza mada ya maulid. Maulid, maana ya maulid ni nini kilugha ya Kiarabu? Maulid ni mazazi. Maulid ni kuzaliwa. Kiistilahi shar'i, ukimwambia mtu mimi naenda maulidini, anakufahamu kiistilahi, anakufahamu kuwa wewe waenda katika mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaykum.
Sasa hii kiwaambia mimi naenda kusoma maulidi, si kwa mimi naenda kusoma mazazi, naenda kwenye ihtifali, yani kwa watu watakaa, watapiga matari, watakula mpunga. Hivyo ndivyo maana ya maulidi tunavyojua, na kila mtu ajue hivyo, anayepinga na anayesoma wote tunafahamu kuwa ukiambiwa nenda maulidini, unafahamu kuwa maulidini ni wapi, ni huko huko tulipokuwa pia sisi kina sisi tulikuwa huko huko tukatoka. Na tuwaomba Mwenyezi Mungu na wenzetu Mungu aoneshe haki kama tulivyoiona, waje, tuwakaribisha bwana.
Alhamdulillah.
Mimi sitozungumza ni lini alianza maulidi, ni nani alianza, kwa nini sisi twapinga. Sisi twapinga maulid Kuwa ni bid'a, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakufanya wala hakusoma maulid. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa twasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusoma maulidi, hakuna kwenye Qur'ani wala hakuna kwenye Sunna. Ama kauli ya ndugu yangu Yusuf asema ulama ulfiqhi, ulama usul wasema al-aslu fil ashyai al-ibaha, khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi viliomo kwenye ardhi vyote kuwa ni halali, ni mubah, ila ije nas iharamishe ile kitu ndio itakuwa nini? Ni haram. Lakini kuna vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amevifunga, haviingii kwenye al-aslu fil ashiyai al-ibaha. Kuna vitu kwenye dini leo tutasema al-aslu fil ashiyai al-ibaha, gari kwako wakati wa Mtume ni ibaha, tupandeni gari. Leo utaambia Muislamu asipande gari, hakubali. Leo watu tatawur, watu wapigana na makombora ni ibaha, kwa sababu siwezi mimi kuchukua upanga kwenda kupigana na Muamerika, yeye atanisukumia askari, mimi nichukue upanga ataniosha, lazima mimi nichukue. Lakini Mtume hawezi, mtu atakwambia ile ni bid'a, si ni bid'a, lakini ni hizo alibaha. Ama masala yakija masala diniya ya alibada ni tawqifia. Maulid watu wanasoma ni kama dini. Maulid yanayosoma watu wajua ni dini, twasoma. Kwa hivyo maadama ni dini, hakuna yeyote ambaye kwamba aweza kuweka kitu cha sheria cha dini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haweki mpaka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dalili ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi nafuata yale ninayoletwa wahi. Kwa hivyo mimi nitasimama hapo kwanza, nampisha Sheikh Taha, nafikiri dakika 10 ziko hapo, aelezee ni nini Maulidi, alianza lini na ni kina nani walianzisha, na atakachozungumza zungumze dakika zake 10. Kwa hivyo mimi muhadhiri wa tatu, mara nyingi nitakuwa muhadhiri wa tatu, nimemnyang'anya tu kidogo kufanya mukadima. Sheikh Taha, karibu na uzungumze, uwanjani wako inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu Waislamu, tuko hapa kwa lengo kufahamishana maulidi ni nini, ni bid'a au si bid'a. Ni kama tunavyoona kwamba kuna mvutano hapa na baadhi yetu kwamba tunasema ni bid'a tumeachana nao, na wengine wanasema kwamba yanafaa wanayafuata, na kuna wengine tuko baina wa baina hatujui, na lengo ni kufahamishana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza nikianza kuelezea mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ni kiongozi wetu. Na wakati tukimfuata Mtume nini tutapata, na wakati tukimfuata Mtume nini ni kitu gani kitatufikia. Halafu moja kwa moja niwapeke Maulidi alipoanzia, na halafu niwaanze kuwavundia Maulidi kutoka kuanzia kusoma Maulidi mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume atuambie, sema kul, ewe Muhammad sema, in kuntum tuhibbuna Allah, in tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume aseme hivyo. Yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atawapenda, yaghfir lakum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Shona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atatusamehe madhambi yetu na atatusamehe dhambi yetu. Kwa aya nyingine subhanahu Nyingine Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anasema tu, anawatahadharisha wale ambao kwamba falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun au yusibuhum adhabun alim, na watahadhari wale ambao kwamba wanaikhalif amri yake kuwafikia wao fitna au adhabu iliyokali. Katika surati Nisa aya 115 Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na yule ambaye kwamba atampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumujilia yeye hidaya na akafuata ndia isokuwa ya waumini. Akafuata ndia gani? Hili neno tulishika, nitakuja kuwarudishia wakati ninapozungumza. Akafuata ndia isokuwa waumini, na tunajua waumini watu gani. Sawa? Mwenyezi Mungu anasema nuwalli ma tawalla, tutamfuata, tutampeleka huko anakokwenda. Unaona? Wanuslihi jahannama, na tutamtia motoni, wasaat masira, na huko ni materemko maovu. Tumeona sasa tukifuata Mtume Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu, na tukimwata Mtume kule tunapoelekea ndio Mungu atakapotupeleka, atasaidia, atatupeleka huko tunapokwenda, na mwisho tutaingia wapi? Motoni, na huko ni materemko maovu. Maneno naye anasema hayo Mwenyezi Mungu, ukiyataka nenda Suratun Nisa aya 115. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotutahadharisha kabla hajafa, anatuwekea vipimo. Ushaona? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi hii imepokea na Tirmidhi na Hakim, asema ummati wangu, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watagawanyika Mayahudi vikundi 71 na watagawanyika Naswara vikundi 72, na washagawanyika Mayahudi vikundi 71 na Manaswara watagawanyika vikundi 70 na ngapi? Na mbili. Na umati wangu watagawanyika, sio wamegawanyika, watagawanyika vikundi 73. Sawa? Vikundi vyote hivi ambao nimewaambia, ambao kwamba ukijumlisha itakuwa 206, 205, 215 itakuwa motoni, kimoja pia kitakuwa peponi. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambie ni kundi gani hicho? Mtume akamalizia hadithi akawaambia kwamba yule ambaye atayafuata yale ninayofanya mimi na yale yanayofuata masahaba zangu, hao ndio kicho ndio kikundi ambao kwamba kitaingia peponi. Kikundi ambacho kwamba kitakuwa kitakofanya kinyume yangu hakiingii peponi. Hapo ndio nimepata namna ya kuwashikia Maulidi yalianzwa na nani, yalianza karne gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni thumma yalinahu thumma yalinahu thumma alladhina yalinahum thumma alladhina yalinahum khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Sallallahu ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Na hadithi hii imepokewa ni muttafaqun alayhi, ni Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii. Ukitaka nenda utaipata huko. Karne bora Mwenyezi Mungu Mtume anatukwambia ni karne yangu mimi. Alafu inafuatilizia. Wengi wetu mengine tunatanganyikiwa karne nini? Ni miaka 100 ya kwanza, ya pili na tatu.
100.
Tuangalie Maulidi yalianza wapi? Maulidi yalianza karne ya 4. Na walioanzisha Maulidi kina nani? Hasa hapa ndo tutakuja kujua firqa ambayo kwamba ilianzisha Maulidi. Maulidi yalianzishwa na firqa ambayo inajiita wao Shia. Shia tena haswa wanaitwa Ismailia. Kwa hao kwa njia nyingine wanaitwa Makoja. Unaona? Ismailia walipokuwa sasa wanaanza kujitoka, Mtume ashatahadharisha kuna grupu itatoka hapa. Mashia washajitoa. Kitu cha kwanza walofanya wao hawa Ismailia walipinga aya ya Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza walifanyaje? Walivunja swala, wakafanya swala ziko mbili, asubuhi na jioni, swala si tano tena. Hawa Ismailia na mpaka leo wanaswali swala ni mbili. Watu hawa wanafanya jambo hili, leo wazue jambo sisi tuwafuate. Jamani sawa, tumetoka katika grupu cha Mwenyezi Mungu. Hawa walizua kwanza kumsherehekea Mtume, kusherehekea Maulidi ya Mtume. Akaamua kumsherehekea Nabii Allah, akamsherehekea nani? Mtume Saidina Ali, Fatima az-Zahra, Hasan na Husaini, na kumsherehekea kiongozi ambao kwamba yuko madarakani.
Hassan Hussein.
Sawa? Ndio hawa jamaa walizua haya mambo. Walipozua haya wakaona wao wakifanya sherehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watapata watu, maana walitumwa kama ni politics ya kuvuta watu.
Shona, lengo lao lilikuwa ni hilo. Sasa tuangalie hili jambo limeanzishwa na nani? Tufanye wao ni Waislamu wameanzisha, lakini Mtume ameshatayarisha, na hii karne haiko katika zile karne bora. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, jambo lenyewe hili ambalo limeanzishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha, alitupa nasaha, alituambia tuwakhalifu Mayahudi kwa hadithi yake aliposema Mayahudi wanaweka mandevu, wanaweka masharubu, wanakata ndevu. Kwa hivyo nyinyi wakhalifuni, kateni masharubu, wekeni ndevu. Ikiwa ametuambia tuwakhalifu Mayahudi, na example straight akatupa pale. Leo kwa nini Mshia ameanza jambo ambalo kwamba tayari Manaswara amelianza? Kusherehekea Maulidi ni Manaswara kuweka nini Christmas Day. Waliweka jambo kusherehekea Maulidi nani? Christmas Day ni Manaswara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tusherehekee Maulidi, manake sio kusherehekea Maulidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kufanyaje? Kushukuru ni kufunga. Kumshukuru Mwenyezi Mungu amekuleta duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga. Leo Mtume amefunga siku ya Jumatatu, na alipoulizwa akasema mimi nimefunga Jumatatu kwa sababu nimefunga ni siku nilizaliwa. Wewe Muislamu useme hapana, mimi siku hiyo ndio nitaweka matari, nitaweka ngoma, nisherehekee. Kufunga na nini ni vitu viwili tofauti, havikubaliani. Tayari moja kwa moja hili jambo lenyewe limeshubuhu na nani? Na Manaswara. Na Mtume ametuambia tuwakhalifu Manaswara. Leo vipi? Mshia kwanza mwenyewe kapinga aya, kavunda, alafu ameanzisha jambo. Na lengo lake kuanzisha jambo hilo nini? Alianzisha jambo hilo kwa sababu ilikuwa chama ile Fatimia ilikuwa inaanza kuvunjwa. Wakaona hasa tauta watu tutawaweka, tutafanya si ahlu beiti. Ishara ndio waliofanya. Vipi mtu afanye jambo kama hili alafu leo sisi tuje tulifuata jambo kama hili? Ndugu Muislamu, ama kwa hakika tunakwenda katika ndia ambayo kwamba si sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akianza hadithi yake, akianza hutuba yake wakati wote alikuwa akitumia maneno haya yanafuata. Na hadithi hii iko kwa Muslim kwa fi riwayati sahih. Sawa?
Baraka dakika kwisha.
Inasema inna khaira kalami kalamullah, hakika bora mazungumzo ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu, wa khairul hadi, na uongofu bora.
Shukran Bwana Taha, imefika time yako ndugu yangu. Asante. Barakallahu fik.
طيب.
Barakallahu fik. Naam. Naweza kuendelea.
Assalamu alaikum. Nilikuwa out kwenye maudhui kidogo. Maana hapa sisi tumefanya time.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على نبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد.
اللهم صل وسلم.
Kwa hakika tuna furaha sana kwa mada ambayo kwamba imechaguliwa ili tupate kuwekana sawa na ndugu zetu kwa njia za Kiislamu na nidhamu za kidini vile vile, bila ya kutawilisha sana kufanya mambo ya marefu. Sitaki kupitia kwenye kurefu, naingia katika mada moja kwa moja insha Allah. Na mada yangu nikianza, naanza na kama alivyotangulia Ustadh Salim au Sheikh Salim katika mada yake kujaribu kutaka kuitoa kuwa al-aslu fil ashyai al-ibaha. Hii haijakuwa ni huja ambayo kwamba ameitumia al-akhi Yusuf kuwa al-aslu fil ashyai al-ibaha, yeye akaona la, hakuna al-aslu fil ashyai al-ibaha kwa kila kitu, ni baadhi ya vitu fulani. Ziko ibadat ambazo kwamba yani katika ibada amesema al-aslu fil ibada at-tawaqquf, nafikiri. Tayeb. Na zipo katika ibadat vile vile kwanza ambao kwamba hazina tawaqquf. Na ibada gani hizo ambazo kwamba haswa zimetajwa al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, ni zipi hizo? Kwa sababu ibada ni nyingi. Al-ibadatu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Hii ndiyo neno ibada. Kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu akipenda, chochote kinachomridhisha Mwenyezi Mungu basi huwa kinaingia katika lengo gani? Neno ibada. Sasa ibada zilizokusudiwa hapa na wanavyuoni kuwa al-aslu fil ibadati at-tasharru'u au al-aslu fil ibadati at-tawaqqufu ni ibada swala, zaka, hija, saum. Hizi ndio al-ibada ambayo kwamba ndio al-aslu fi at-tawaqqufu au at-tasharru'. Hizi zishapangwa tayari, hakuna mtu kuongeza kitu wala kufanyaje kupunguza.
Punguza.
Lakini masala ya ibada nyinginezo zozote ni masala mlango uko wazi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka, yaingia katika ibada. Ukifanya jambo jema lolote, madamu wewe ulijua jambo jema, basi huwa imeingia katika nini? Ni sadaka. Alafu akasema Al-Akh Salim kuwa kama mfano kupanda gari, hii haiwezi kuingia katika asli hii, ingawaje ni bid'a, lakini alitumia kilima kama hicho hapa, ingawaje ni bid'a, hii tayari ishajulikana kuwa hii bid'a haitumiki pahali pamoja, bid'a imetanganya vitu vingi.
Ndasega juu ya mushaf kitabu.
Amezungumza kupanda gari kutumia kombora, ingawaje ni neno bid'a, ingawaje ni bid'a, Sheikh Salim amezungumza. Kwa hiyo haimaanishi kuwa itakuwa moja kwa moja ni haramu bid'a hii, kama kufanya kuwa hii bid'a ziko tofauti tofauti. Hizi bid'a si moja, bid'a ziko vifungu vifungu. Pamoja na kuwa hii kupanda gari ni bid'a pia, lakini hii yafaa bid'a hii. Hii kwa kufahamu kuwa bid'a zina vigawanyo moja kwa moja. Kwanza alivyozungumza Al-Akh Salim, kwa kwenda haraka haraka, sitaki kutoa aya au hadithi kujulisha maulidi yafaa vipi wala vipi, hiyo nitairudia baadaye insha Allah. Naingia kwa Al-Akh Sheikh Taha. Sheikh Taha amezungumza mengi na ni mazuri sana mashaallah, walakin kidogo sijui ni kwa fahamu zangu mimi ama zake yeye ndio kidogo zimekwenda kombo kombo. Ametuzungumzia Al-Akh Taha kuwa sisi ni lazima tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo ilivyo moja kwa moja.
Naam.
Kila tunalolifanya sisi tumfuata Mtume moja kwa moja, khatwan bi khatun, shibran bi shibrin, tuenda na yeye hatua kwa hatua.
طيب.
Na haya tunayafanya tuna ithbat kamil kuwa tumfuata Mtume bado sisi vile vile.
نعم.
Kisha akaja moja kwa moja Al-Akh Taha kuonyesha kuwa maulid yameanzwa na watu gani. Sisi katika dalili zetu na kuthibitisha kwetu ni kuwa maulid si kuwa yameanzwa na huyo mtu aliyomtaja yeye au aliowataja yeye kina Ismailia. Sisi maulid itikadi yetu na ithbati yetu kamili ni kuwa yameanzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallu
Yule au Ismailia walitoa mfano namna ya kuyafanya maulid, lakini kama maulidi yenyewe alianza kuyatukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hiyo Ismailia walitumia namna gani ya kuyafanyaje? Wao walifanya kinamna gani ile maulidi? Kisha akatuonyesha kuwa ni kitu kibaya sana. Kwa nini sisi tuwafuate Ismailia, watu wabaya, watu ni hivi na hivi, watu ni vile na vile. Akatoa yani njia nyingi kuonyesha kuwa hawa watu ni watu gani? Ni waovu, hatufai kuwafuata. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha sisi. Mtume yeye aliwafuata Mayahudi. Kuna wakati Mtume aliwafuata Mayahudi ambao kwamba ni watu wabaya zaidi kuliko Mashia.
طيب.
Afwan.
Mtume aliingia Madina akawakuta wafunga wale Mayahudi. Mtume akauliza, kwa nini mwafunga? Akaambiwa Mtume, twafunga kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allah Musa kutokana na adui yake Firaun, na ndio siku alioangamizwa Firauni leo. Kwa hiyo twafunga shukran lillahi, twafunga kwa sababu mshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akasema, fa ana aula bi Musa minkum, mimi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo saumu hii asili yake Mtume ameipata kwa kina nani? Kwa Mayahudi.
Mtume amepata asli hii ya saumu kutoka kwa Mayahudi. Sisi tukipata kutoka kwa Mashia, watu ambao kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bado hatujakwenda mbali, tuko pale pale nafikiri.
Mbali.
La pili, Mtume wa sallam ametukua kutoka kwa Mayahudi kwanza, kisha akatukua kutoka kwa Manaswara wa Kristo, kisha akatukua kutoka kwa Mafursi, watu wa kuabudu moto. Zote Mtume alipata vitu kwao na akavitukua. Madamu kitu ni kizuri, hakiangaliwi nani ameanza. Kitu ni kizuri, hakiangaliwi nani, kwa sababu Mtume salama mimbari ile aliyokuwa akihutubia Mtume, mimbari yake ile aliyokuwa akihutubia Mtume sallam, ile asili yake mimbari intoka kwa Manaswara kwenye makanisa.
Tayeb.
Hakuna mimbari katika misikiti ilikuwa. Asli ya mimbar zatoka kwenye nini? Walikuja wale masahaba kutoka pande za Habasha huko, wakaja wakaenda wakayaona, kisha wakamwambia Mtume, tumeona vitu, kitu hufanywa kizuri mimbar hivi, wale maaskofu na nini hupanda pale wakazungumza, tunaona tutengeze na wewe. Mtume akamwambia tengezeni, hakuwapinga, lakini asili yake inatoka wapi? Patikana wapi ile? Kwa Manasara. Salman al-Farisi katika watu ambao kwamba watoka wapi wale? Iran, Mafursi walikuwa wakiabudu moto wakati wao. Salman al-Farisi alipokuja wakati wa vita vya Khandaq, alikuja akamwambia Mtume ya Rasulullah, sisi kule kwetu nakumbuka tukipigana vita tukiwa tunataka kuwashinda wale maadui zetu wasitupate kisawasawa, basi huchimba makhandak. Ndio desturi za kwetu kule, sisi huchimba nini? Khandak yale, ili wasipate kuingia kuja kutuvamia. Mtume hakumwambia hili jambo limeanziwa na Mafursi, watu wakabudu moto, sisi tutalifuata vipi? No, Mtume alimwambia kama ni hivyo na sisi tufanyeje? Kwa hiyo hakuna hoja kuonyesha kuwa eti madamu kitu kimeanzwa na watu fulani basi watu fulani hawafai, sisi Waislamu hatufai kufuata.
Tayeb.
Nafikiri tumefahamiana vizuri.
Naam.
Tayeb.
Tayeb, alafu nafikiri dakika kidogo nitamwachia alafu Yusuf aendelee inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiharaka haraka bila kupoteza muda. Sheikh Salim na Ustadh Salim ambaye kwamba ametakharaj Jamia ya Sudan ametujibia kidogo kwa mbalimbali katika kaida tuliyoitoa kwanza, lakini kwanza hakutujibu swali letu. Tumeuliza swali, nani au aya gani au hadithi gani iliyoharamisha maulidi, na jawabu hilo sikulipata katika dakika 15. Na hapa sisi tuko katika kuelezana hujja, sio kutoa tarikh dakika 10, pengine ueleze tarikh peke yake itakuwa sisi tukianza tarikh dakika 20 pia hatutoshi, au kutoa mauidha kwa kiasi ya dakika 3 tutoe mauidha peke yake. Sasa hapa tumekuja tupetiane hujja, toe hujja nitoe hujja. Jambo la pili, Sheikh Salim, maulidi hujatupatia taarifa yake sawa sawa, umetupigia juu kwa juu, halafu huyo ukaenda zako kikusahili. Tupatie maulid ni nini katika lugha ya Kiarabu, asili yake ni kitu gani, ili tujue sisi tunalolifanya ni haramu au ni halali.
Tayeb.
Tushafahamu sio? Tuambie maulidi ni kadha wa kadha wa kadha. Sasa tuangalie hizo kadha wa kadha wa kadha, ni halali kufanywa au ni haramu? Kisha vile vile Salim ametaja kitu kingine katika mazungumzo yake, ametuambia kuna kitu kinaitwa bid'a ibaha. Bid'a ibaha katika lugha pia hakuna bid'a ibaha, ni bid'a mubaha.
Tayeb.
Na kama manake tusione kama tumengine tumezusha vitu vya kusajili viko hapa, vitaweka sawa sawa inshallah baadaye.
طيب. طيب.
Kwa hiyo tunataka tujue kwanza hii bid'a ibaha, hii bid'a ibaha kwanza kakosea kuizungumza, si bid'a ibaha, ni bid'a mubaha. Kisha hii bid'a mubaha sasa tuambie bid'a gani? Yaani ina maana kuna bid'a wajiba na kuna bid'a manduba na kuna bid'a makruha na kuna bid'a muharrama
طيب.
Na kuna ibaha. Tayeb.
na kuna bid'a mubaha, sio ibaha.
Mubah.
Sawa. Halafu bwana Sheikh Taha alivyosomea hadithi, katika kuisoma ile hadithi kidogo kakosea kosea katika kuisoma, akasema wa kulla muhdathatun, sio kulla muhdathatun, hii ni mudhafu ilayhi, wa kulla muhdathatin dalala.
Kullu muhdathatin bid'a.
Sawa. Kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, lakini sio wa kulla muhdathatin Sio kula muhdathatun. Kisha vile vile tunaweza kusema kula muhdathatin taqdir mahdhuf, ay taqdiruhu wa kulla muhdathatin bid'atin dhalala. Tunaweza kusema kula muhdathatin dalala, shortcut. Katika lugha ya Kiarabu inaturuhusu hivyo hivyo.
طيب.
Kisha vile vile alivyotusomea aya pia kaisagasaga kidogo. Kasema antusibhum, na hii ni antusibahum. Kwa sababu hii an ni katika zile ambazo kwamba ni harf ambazo kwamba zinafanya zile afaali zinazokuja baada yake zinakuwa mansub, na ni aya ya Qur'ani tunaisoma makosa makosa kidogo, lazima tujirekebishe. Antusibahum sio antusibuhum.
طيب.
Tushafahamiana sio?
طيب طيب.
Kisha tuache kidogo makosa makosa, maana si vizuri sana kushikashika. Tuje katika pointi yetu moja kwa moja. Tumetoa dalili ya kwanza, al-aslu fil ashiyai al-ibaha, hatujajibiwa. Kuna dalili nyingine katika masala ya usuli fiqh, kwa sababu sisi tunategemea usuli fiqh ndio yenye kutufahamisha hizi aya, masala muqayyad na mujmal na mubayyan na nyinginezo. Wanazuoni tuambie vile vile adami wujudi dalil ala tahrim yadullu ala tahlili.
طيب.
Inapokosekana dalili ya kuharamisha kitu, hiyo dalili ya kukosekana kuharamisha kitu huwa ni dalili ya kuhalalisha kile kitu.
طيب.
Tushafahamiana? Kisha bwana, tusije tukasahau Tanzania kwa sababu maneno kidogo naona matamu. Kisha vile vile akatajia katika masala bid'a, magari na kombora. Kupanda gari tunaweza kusema ni kitu mbaha, utake usitake, lakini kujitetea nafsi yako si kitu mbaha, wajibu, inaingia katika sheria. Lazima tutofautishe hapa kupanda gari na wewe atakupigwa na makombora. Makombora ukipigwa wewe ukitumia kombora tayari umetumia bid'a katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu kujihami nafsi yako ni jihadi, na jihadi katika Uislamu ni dhirwati sanami katika Uislamu.
طيب.
Tushafahamiana sio? Kwa hiyo hapa tayari tushapata kwa yeye bwana Sheikh Salim kabainisha kuna bid'a ambayo kwamba ni wajib bila kuibainisha kwa kuizungumza, na vile vile kwa upande wa pili akutuambia na bid'a mubaha pia akatuelezea masala kwa gari. Na kariri kabla dakika zangu zijakwisha, tunataka dalili ya kuharamisha maulidi. Hatutaki mengi, hatutaki msilsila maneno mashia. Kuanza mashia kitu si dalili ya kuharamisha. Tunaangalia kitu kinafaa hakifai. Tushafahamiana sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, inna safa wal marwa min sha'airillahi.
شكرا يا يوسف، شكرا، بارك الله فيك.
Nikirudi nikumbusheni aya sije kaisahau.
شكرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa si mzungumzaji namba 2, lakini nitaingia namba 2 na ikibidi mara tatu, na naomba dakika ziwe mpaka asubuhi. Maudhui naona inakuwa mzuri na inazidi kupamba moto.
نعم.
Masala ya kuzungumza kuwa kuna bid'a ibaha, kaseti itarudishwa sikusema. Tumezungumza katika mubahat, nimesema bid'a hairuhusiwi katika masala ya dini, masala ya ndani ya dini. Ama kwa al-aslu fil ashya al-ibaha ni masail, mambo tunayotumia ya kidunia kama magari na mengineyo. Lakini masala ikiwa masala ni ibada imekuja, ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyeje? Atuamrishe fanyeni hili, sisi tufanye. Mwenyezi Mungu nikatoa aya ya Mwenyezi Mungu kuwa Mtume asema in attabi'u illa ma yuha ilai. Kisha Mwenyezi Mungu kuna aya nyingine, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Na ayat na Muislamu mimi na wewe unaisoma Maulidi, tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfuata Mtume, hatukuamrishwa kuzua. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum, sio fabtadi'u, fattabi'uni, nifuateni mimi. Hizi ni aya tuzisoma kila siku, na aya kadha wa kadha wa kadha wa kadha tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja kwanza. Naenda haraka haraka mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hadithi imepokewa na Aisha radhiallahu anha, asema Aisha radhiallahu anha asema kwenye hadithi iliyo sahihi,
Man ahdatha.
kumbe unajua, kwa hivyo nitaiacha hiyo.
لا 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 يعني.
Hiyo sisemi tena, nitaiacha, ijua. Na mtu kama ajua kitu ikiwa hakifuati, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, man ahdatha fi amrina hadha Ma laysa minhu fahuwa raddun.
Hatutakusaidiwa kwa hisani yako.
Tayeb.
Alulama wasema raddun ghaira maqbulun, Mwenyezi Mungu hakubali amali kama hiyo. Amali ambayo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisherisha, amali kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali. Tuko na Riyadhu Salihin, hiyo hadithi utaipata imamu wao ambaye kwamba ni imamu mkubwa wa Kishafii, Imamu Nawawi ameandika kitabu Riyadhu Salihin. Hiyo hadithi iko ndani ya Riyadhu Salihin, vitabu vikubwa vyake mara nyingine hawajafika bahari kubwa, hata hawajaziona. Tukizitaja wengine tukizitaja waweza kuwa hawajazisikia.
Al-Imam Nawawi,
طيب طيب
Ndio zitaje tuzisikie.
Pili, hadithi utaipata kwa Sahihi Muslim, utaipata kwa Sahihi Bukhari. Muslim niko naye mimi hapa, Bukhari niko naye, ukitaka nitakufungulia hizo vitabu ambavyo vikubwa wa hadithi.
hatutaki msaada kwa hisani yako.
Ama
Basi paka hapo pia
masala
طيب طيب،
hatucheti.
لا داعي شيخ أحمد، لا داعي، بسيط من فضلك.
ama masail, sitaki kunini kupoteza wakati. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kwa manaswara. Mtume hakuchukua kwa manaswara peke yake, Mtume paka kwa Makureshi alichukua. Lakini nani huyo anayechukua kwa Mkureshi? Mtume alikuta Makureshi watufu kwenye Alkaaba, Sheikh, tawafu ikuondoshwa mpaka leo. Mimi nao tukaenda tawafu tuwatufu, Sheikh. Aliipata Makureshi watufu Alkaaba na Mtume akakubali. Lakini anayekubali nani?
طيب.
Mimi au wewe? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maadama kukubali ni kuwa yafaa kwenye dini tu. Maadama Mtume alifanya, sisi ni Mtume wetu alifanya. Hatuangalii kuwa mimbari imetokamana na mahabashi, hatuangalii kuwa kutufu Makureshi ndio kitufu. Kwa nini sisi Mtume aliyofuata? Mtume hakumfuata Kureshi, aliona kitu kiko katika Uislamu alikifuata. Maadama Mtume amekifanya kile kitu, mimi na wewe ni lazima tukiandame.
طيب.
Usiseme asili ilikuwa mimbari ya muhabashi, hiyo huna dalili wala huko right ya kusema hivyo wewe.
Wama yantiqu anil hawa,
Na ukisema hivyo unakuwa unamkosoa Mtume. Alikuwa hajui mambo mengine aliyofuata Manaswara, mengine alifuata
wama yantiqu anil hawa.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Dalili ya kuwa maulid sisi twapinga. Kwa nini twapinga maulid? Maulid ni kitu uzushi kama tulivyosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya.
نعم.
Na aklan, mimi wewe wasoma maulid, wewe unasoma maulid unadai kwa na Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, lakini la kushangaza linalonishangaza mimi ni kuwa Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu akimpenda Mtume kushinda wewe na kushinda yoyote.
الله.
Ikiwa wewe utampenda Mtume, kumpenda Mtume kusoma maulidi, hiyo ni iddiau kadhibisha. Huwa mahaba yako mshinde Abu Bakr ni Siddiq, mahaba yako mshinde Umar, mahaba yako mshinde Uthman, mahaba yako mshinde sahaba yoyote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Abu Bakar ni Siddiq hakusoma maulidi?
Tayeb.
Kwa nini Uthman hakusoma maulidi? Tukienda kwenye maulidi wameanzishwa na Mashia, watu wanaona kama mkusingizia, lakini maulidi asili yake Mashia. Juzi nikiangalia Qanat al-Anwar kwa nani yatoje Mashia wana maulidi al-Husainiyya Iraq, angalieni kama mnazo qanat ya tumezungumza udalili kuwa maulidi walianzisha ni Mashia, na ndugu zetu wana kasaida ambazo kwamba wao
آه.
wanazungumza kasaidi za Kishia kama watu watano hawa ambao kwamba huweza kuzima moto wa jahim, narul jahim, hakuna mtu ajui moto ambao kwamba Mwenyezi Mungu unayewaka, lakini hawa watu watano shekhe watingisha jahim, shekhe mbele ya jahim wao si kitu.
سبحان الله.
Nani? Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
اللهم صل وسلم عليه.
Nani? Murtadha Ali na ibnahuma, na watoto wao wawili Hasan na Hussein, wal Fatima na Fatima. Wewe ambaye kwamba ni mjinga hujui, wakazana pale Allahumma salli wa sallim alayhi.
اللهم صل وسلم.
Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye Jabal Safa, amwambia Rasulillah, ewe Fatima mtoto wa Mtume sallallahu, ya Fatima binta Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, niomba mimi mali yangu unachotaka, niombe unachotaka, lakini mimi siwezi kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu.
اللهم صل وسلم.
Huyu ni Mtume amwambia nani? Fatima. Na Mtume ni haki yake kumwambia Fatima. Fatima akiwa hufanya amali mbele ya Mwenyezi Mungu, Mtume hawezi kumtetea. Sawa? Kwa hivyo hizi Ni baadhi ya mambo ambayo kwamba ziko kwenye ushia ambazo kwamba sisi tunazo. Ama maulidi kuwa ni bid'a, sisi twapinga maulid. Kwa nini twakataza watu wasome maulid? Twawapenda wenzetu watoke kwenye bid'a. Bid'a ni munkar, na baadhi ya wanazuoni waliotangulia, hatukuanza sisi kupinga maulid bwana, wala hatukuanza sisi kupinga bid'a. Wametangulia watu kupinga bid'a, mmoja akiwa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba. Sikizeni kisa cha sahaba hiki, kuwa Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuja kwa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ya Aba Abdurrahman, inni raaitu fil masjid anifan amran ankartuhu, mimi nimeingia msikitini sasa hivi nimeona jambo nimelikataa, yani jambo halikunipendeza mimi. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu sahaba amuuliza Aba Musa al-Ash'ari, jambo gani uliloliona? Amwambia, wala mara wala sikuona lile jambo lililoliona mimi msikitini, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, illa khaira, ni jambo la khairi, lakini jambo hili sijawahi kuliona mimi. Ni khairi yafanywa, lakini mimi sijaliona. Ibn Mas'ud amwambia, fama huwa, jambo gani? Twende haraka haraka. Amwambia, ukiwa utakuwa waishi basi wewe pia utakuja kuliona. Asema niliingia raitu fil masjida, nimeingia msikitini naona watu halaka julusa, wamekaa halaka kama hivi tulivyokaa ndani ya msikiti, wanangojea sala. Kila halaka kuna mtu katika mkono wake anajiwe. Fayaqulu kabiru mia, asema pigeni takbir 100, wasema Allahu akbar Allahu akbar mara 100. Alafu asema halilu 100, wasema tahlil, kisha waleta tasbih, kisha lile jiwe anatupa. Huyu sahaba anaona watu waleta dhikri lakini warusha mawe katikati. Huyu aleta dhikri ni mambo ambayo kwamba yeye hajawahi kuyaona mapya. Ibn Mas'ud akaja akamwambia, famadha qulta lahum, umewaambia kitu gani? Akamwambia, mimi sikuambia kitu, nangojea rai yako. Wakaenda akamwambia, afala amartahum an ya'uddu sayiatihim, kwa nini hapo hukuambia wewe badala wa hizo mawe wanazorusha rusha kuhisabia tahlil na tahmid, kwa nini wasirushe mawe wakahesabia madhambi yao waliyafanya? Kwa nini waanze kuchezea tahmid na tahlil? Ibn Mas'ud akaenda thumma madha wa madaina ma'ahu, tukaenda akaenda Ibn Mas'ud na tukaenda na yeye mpaka akaja kwenye zile halaka zilizoko msikitini, akasimama akawaambia, man hadha alladhi arakum tasna'un, mambo gani mnayafanya haya? Watu waleta tahmid na tahlil, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu auliza, nyinyi mfanya nini hapa? Wakasema, ya Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, eh babake Abdurrahman, ni majiwe haya, naudu lahu takbir wa tasbih, haya majiwe sisi tumeyakusanya hapa tuhesabia takbir na tahmid na tahlil, hatuna mengine tuliyafanya. Ibn Mas'ud awaambia, kwanza anzeni kuhisabu makosa yenu mlionayo. Kila mtu achukue jiwe aseme mimi nimefanya madhambi kadhaa, mimi nimefanya madhambi kadhaa. Hao majiwe badala ya kuhesabia takbir na tahmid, hisabuni dhambi zenu. Akawaambia kisha, waihakum, ole wenu ya ummata Muhammad, ma asraa halakatkum, mumepotea kwa haraka sana. Haulai sahabata nabiyikum, hawa masahaba wa mtume wenu bado wako na nyinyi mutawafirun. Wa hadhihi thiyabahu lam tabul, na nguo za mtume sallallahu alaihi wasallam bado hazijakauka maji, yani mtume hajakufa mbali. Hii ni kinaya lugha ya Kiarabu, si kwa nguo za mtume zilikuwa zimeanikwa. Awambie nguo za mtume bado hazijakauka na nyinyi mmeanza kurusha mawe, mambo ambayo kwamba mtume hakuyafanya. Walladhi nafsi biyadihi, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, nyinyi mtume ametuachia sisi mila ahda, mila ambayo kwamba iliyonyoka. Wa antum mufattihu babu dhalala, na nyinyi mnarusha rusha mawe hapa msikitini, mwafungua mlango wa upotevu. Hakuketi akasema al-Mustafa al-Murtada akapiga matari huisha. Huyo anasema subhanallah, alhamdulillah, akaambiwa wafungua nini? Mlango wa upotevu. Wakasema kumuuliza, Twenda mbio mbio, wakasema, wakamuuliza ya Aba Abdurrahman, ma aradna ila alkhair, sisi haya tuliyafanya twataka khairi, twataka thawabu, twampenda Mtume. Sikiza Ibn Mas'ud radhiallahu anhu awaambia, wa kam min muridi alkhairi lan yusibahu, na wangapi wanayetaka khairi hawazipati. Wewe waona ni khairi, kumbe ndugu yangu wazama. Wangapi wanayetaka khairi waona hili ni khairi, kumbe hawalipati. Haya maneno Ibn Mas'ud si yangu mimi. Kisha Ibn Mas'ud akamwambia, falaysa kullu man arada alkhaira asabahu wa wafaqa lahu walaysa kullu ibadatin mutaqabbala hatta takuna ala sunnati Muhammad. Hakuna ibada, Ibn Mas'ud awaambia wale, hakuna ibada ambayo kwamba itakubaliwa, ibada yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ila ibada iwe imefuatana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada ikiwa haina sunna, Mtume hakufanya, Mwenyezi Mungu haikubali. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Kisha Ibn Mas'ud awaambia, fa innahum daiman yaquluna fa ayi mani'un min al-adhkar was-salati wal-Quran wa nahwi dhalik. Yani wakamwambia kwa nini kuna ubaya gani? Wakajadiliana Ibn Mas'ud. Kisha mwisho Ibn Mas'ud awaambia, innal ibada tajibu an yakuna mashru'atun fi asliha, ibada lazima iwe limeshruishwa kwa asli yake, wa hayatiha wa kayfiyatiha, na namna ya kuileta ile ibada na mahali gani. Mfano kama saum ni ibada, Mwenyezi Mungu ametuwekea kwenye Qur'ani wazi wazi. Haji ni ibada, Mwenyezi Mungu ametuelezea kwenye Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia namna ya kufanya haji, swala na kadhalika. Na ikiwa kulikuwa na ibada ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kusoma maulidi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angetubainishia sisi, angekuwa ni mwenye kutuelezea. Tutaenda kwa Said ibn al-Musayyab. Kwanza tumezungumza kauli Ibn Mas'ud kuwakataza wale masahaba. Said ibn al-Musayyab rahimahullahu ta'ala alimuona mwanamume anaswali baada tului al-fajri, baada ya fajiri kutoka, akthar min rak'atayn, zaidi ya raka ngapi? Ya raka mbili. Jamaa swali tu. Huyu Said ibn Musayyab akamkataza, akamwambia wewe usifanye hivyo bwana, wewe waswali mbona utuleta swala ambazo kwamba hatujaziona sisi? Huyu jamaa akamwambia Said ibn al-Musayyab, ya aba Muhammad, ewe babake Muhammad.
Ya Salim, shukran bwana, dakika zako zimefika ndugu yangu.
Naam, nitaisoma hii tena baadaye inshallah. Jazakallahu khair wa anta kadhalik.
Shukran. Allah fik.
طيب. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah, mambo yanaendelea vizuri mashallah,
Alhamdulillah.
na tumetolewa vimondo vimondo vikali vikali hapo. Naona watu shekhe hapo kidogo ametubwagia bwagia vitu vikali sana, lakini kwa masikitiko ni kuwa mpaka sasa hatujapata dalili ya kuwa maulidi hayafai.
طيب.
Yeye amezungumza kuhusu wale walikuwa wakileta takbiri, wakileta dhikri, wakileta nini na nini, na ile kuleta dhikri na takbiri, kuna hadithi haswa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Abu Huraira haswa ameshika nini nyuzi zile, ameziunganisha, amezifanya nini ya kushikia hisabu ya tasbihi, na Mtume hakumkataza, bali Mtume alimuonesha bora zaidi. Sikumaanisha hilo si bora, lakini alimwambia sikujulishe jambo bora zaidi kuliko hili.
طيب.
Akikwambia hivyo mtu atakaofahamu bora zaidi kuliko hili, haimaanishi kuwa hili si bora, no.
Si sawa.
Ni bora, lakini kuna bora zaidi.
Zaidi.
Sasa Mtume alimwambia Abu Huraira hivyo na akamfundisha, akampa zile kalimati ambazo kwamba zafaa kuletewa ile tasbih au ambazo ni bora zaidi kuletea tasbih. Sasa hawa sijui kwa nini hawa watu, kwanza hatukutajua watu gani ambao kwamba Abdullah bin Mas'ud alikwenda akawakuta, hatujui watu gani, maswahaba wao pia ama ni tabiina ama ni kina nani, hatujui. Tunataka tupate isnadi haya maneno vizuri. Ukirudi tena mara ya pili inshallah tuelezee kwa ufasaha ni watu aina gani hawa kwanza. Pili, ikiwa Abdullah bin Mas'ud atafanya hivyo kuwaonesha kuwa nyinyi mwaleta takbiri, mwaleta mambo ambayo kwamba hatujaona, kurusha rusha vijiwe, sijui kushika hisabu, kwa nini msihesabu dhambi zenu?
Moja kwa moja hapa tuwaona kwa yapingana na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb.
Moja kwa moja, kwa sababu Mtume awafundisha maswahaba lilo bora zaidi, kisha yeye huyo aje awaambie nyinyi, oh, nyinyi mwapotea. Abdullah ibn Mas'ud ambaye kwamba yeye anachukua kwa Mtume, kisha aje awaambie mwapotea. Vipi? Tumfuate Mtume ama tumfuate Abdullah ibn Mas'ud? Hapa tayari kuna tanakudh, na hii tanakudh lazima iangaliwe kwanza. Pili, al-akh Sheikh Salim amezungumza mengi sana, na katika aloyazungumza amesema kuwa kama ni kufuatwa aloanzisha, tumetolewa habari hapa kuwa oh, Mtume amefuata kwa Manaswara, Mtume amefuata kwa Mayahudi, Mtume amefuata kwa Mafursi, sijui nini nini nini. Hii yote nkujulisha kuwa hizi zilotolewa yani hazina mpango. Sisi asili yetu tumeambiwa tumfuate nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa eh? Tumfuate. Sasa Mtume katika kumfuata sisi ni kuwa yeye aliona mambo yafanyika kwa Mayahudi akaona mambo bora akayatukua. Kwa hiyo sisi ni tukiona jambo zuri tusiangalie nani wa kumfuata. Tusiangalie hili jambo lotoka kwa nani.
طيب.
Ni asli Mtume ndio anatufundisha katika moja ya sunna ni vitu vitatu. Sunna tankasimu ila thalathati aqsam: af'alun wa aqwalun wa taqrirat.
طيب.
Sawa eh? Matendo ya Mtume ni sunna. Kwa hiyo tendo la Mtume alikwenda akamuona, akaona Mayahudi wamfunga na yeye akafanyaje?
Kafunga.
Kwa hiyo sisi tukimuona Myahudi amfanya kitu madamu kizuri tukifanyaje?
Kifanya.
Kwa sababu Mtume alifuata Mayahudi. Kwa hiyo sisi hakuna kitu cha kutupinga kuwafuata. Usituambie basi nani aliofanya, huyo aliofanya ndio tulioambiwa tumfuate sisi. Huyo aliofanya hivyo ndio tulioambiwa tufanyeje? Kwa kila hatua amfanya hivi na sisi tufanye, amfanya hivi na sisi tufanye. Tayeb.
طيب.
Alhasil, vitu vingi sana avizungumza, najaribu kuvishika kwenye kichwa lakini vanitoka kusema kweli.
Andika mpate kalamu.
Kitu kingine Al-Akh Salim amezungumza kuonyesha kuwa Maulid hayafai kwa sababu man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwanza mimi hapa kidogo naona kuna mushkil hata katika hii hadithi, katika mazungumzo aliyozungumza. Sisi hapa tumekuja kufanya munakasha kuhusu maulid ama kuhusu yanayofanyika ndani ya maulid. Maanake ametajia wa khamsatun sijui afi bihima, hayo ni ndani ya maulid. Sisi kwanza taka tukubaliane maulid yenyewe kwanza, yafaa kufanywa hayafai, kisha mambo ya ndani ya maulid tutaangalia baadaye. Kwanza tukubaliane nini maulid kwa ujumla, in general, hii maulid yafaa haifai, kisha tutakubaliana yafaa, ndio tuangalie ndani ya maulidi kuna vitu gani vafanyika. Mkibaya kiondoshwe, kizuri kifanyeje, kiwate. Ama kwa haifai ni maulid bil umumi itakuwa, lakini sio tutazungumza maulid kisha tuingia ndani ya maulid kufanyika nini. Hii itakuwa bado hatujaingia kwenye mada kisasa inavyotakikana.
لو سمحت، niko
Nafikiri tufahamiana. Alafu kitu kingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa mardud fahuwa radd.
Mahmud, niko Maktubu. Tusikia kama mwezi
Mtume sallam, hii ni hadithi ya Mtume sallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
mimi nataka kuomba kuhusu watu kidogo lakini
na Mtume ni Mwarabu. Mtume ni nani?
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Ni Mwarabu. Hii ni lugha ya Kiarabu na hii ni mantuki ya hadithi.
okay.
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun.
Imalizika.
Hii ni mantuki ya hadithi, kidhahiri ya hadithi.
Najua.
Ama almafhumu, ile mafhumu yenyewe ya hadithi, wa man ahdatha fi amrina ma huwa minhu fahuwa maqbulu.
Tayeb.
Hadha huwa mafhumu alhadith.
طيب.
Mantuqu alhadith, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, ni mantuki ile. Ndivyo inavyo yoyote akizusha jambo ambalo kwamba liko kinyume na dini yetu, liko kinyume na dini,
Yetu.
fahuwa raddun, arudishwe mwenyewe. Kwa hiyo kinyume chake mazungumzo siku zote na namna ilivyofahamika, na katika kaida za kiusuli tumeambiwa kuna mafhumul mukhalafa. Mafhumul, ukisoma katika kaida za kiusuli uambiwa kuna mafhumul mukhalafa.
Tayeb.
Katika neno likitoka moja kwa moja huwa kuna na opposite yake. Sio tu kwetu moja kwa moja litoka hivi, opposite yake ni kuwa waman ahdatha fi amrina hadha Na mwenye kuzusha jambo katika dini letu hii, anzusha jambo katika dini yetu hii, mahuwa minhu, ambalo kwamba limo katika dini, mpangilio na mfumo sio ule ambao kwamba ulikuwa kwa wakati ule, lakini kwa namna, lakini jambo lenyewe ni la dini, jambo lenyewe ni dini, lakini mpangilio na mfumo pengine ndio itakuwa sisi hatukufahamiana.
طيب.
Mpangilio aliokuwa akifanya Mtume na maswahaba ni mwingine, lakini jambo lile liko katika nini?
Dini.
Dini. Fahuwa makbulu, jambo hilo kimafumu ya hadithi ni kwa moja kwa moja lafanyaje? La kubalika. Kwa hiyo hadithi hiyo haijakuwa eti ni yenye kupinga man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Huku kuna hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ni hadithi ya Mtume pia hiyo, na ni sahihi katika Sahih Muslim. Man sanna fil islami. Kwa nini Mtume baada ya kuzungumza hadithi man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha, kisha akatoa na mlango mwingine wa man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka mwenendo mzuri katika Uislamu. Kwa nini Mtume aseme mwenye kuweka mwenendo mzuri katika Uislamu atapata thawabu yeye, na atakayefuata pia mwingine naye atapata nini?
Rahma zake.
Hapa shafunga, ilikuwa shafunga, hakuna man sanna fil islami, moja kwa moja shafungika. Kwa nini kisha atupe mlango mwingine? Alafu bid'a takwenda kiharaka haraka kama wanavyozungumza wenzetu, na sisi tutajaribu inshallah kuzungumza haraka haraka.
Tulianza sisi kuzungumza hivyo.
Na sisi pia tuzungumze hivyo.
Tulianza sisi kuzungumza hivyo.
Tayeb, kwa ufupi bid'a, neno bid'a, tuangalie Qur'ani.
بس مسخرة.
Mtume salama ametuonyesha kuwa bid'a ni nini?
اللهم صل وسلم. مسخرة.
Bid'a ni mbaya. Kullu bid'atin, kwa mafhumu yenu kuwa kila bid'a ni mbaya, kwa mafhumu yenu nyinyi kila bid'a ni mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu atuonyesha katika Qur'ani kuwa hakuna kuwa kila bid'a ni mbaya. Mwenyezi Mungu atuambie warahbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwan Allah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha
طيب.
warahbaniyatan ibtada'uha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani kuna na ule uchaji Mungu wao waliozusha. Nani hao? Watu wa Nabii Allah Isa. Qur'ani hiyo wamezusha arrahbania, uchaji Mungu. Uchaji Mungu gani waliozusha? Walizusha jambo ambalo kwamba alikuwa hawajiwekewa. Mwenyezi Mungu anasema makatabnaha alaihim, hatujafaradhishia jambo hilo kufanya, ila isipokuwa ibtighaa ridwanillah, wanatafuta tu radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini shida iliyokuweko hapo nini? Marauha fama raauha, hawakuilinda ile rahbania walioizusha ile mabtadauha ile, hawakuilinda haki riayatiha, haki ya kuifanyaje, ya kuilinda. Mafhumu al-mukhalafa vile vile, lau raauha haka riayatiha ingekuwaje?
طيب.
Ingekuwa yafaa. Sasa wale walizusha gani rahbania nini? Hawa manaswara mpaka leo wanao itikadi ya kuwa askofu haoi, na kuna wanawake wale ambao kwamba ikifika muda fulani sijui hawaolewi.
Ndio.
Hili ni jambo Mungu atuambia ni rahbania ibtadauha, walizusha wao. Vipi?
Bwana, dakika 5 10 umemaliza.
Ah, sawa. Insha Allah tuendelee.
Naam, kiupesi upesi tutazungumza alivyozungumza ustadhi wetu Sheikh Salim mutakharij Jamia Sudan, ambaye kwamba tukianza kuzungumza tu ameruka katika maudhu. Sisi tu katika maudhu ya maulid, kaenda katika dhikri. Tu katika maudhu ya maulid, amekwenda katika tasbih na tahlil. Na tasbih na tahlil ni maudhu kamil, tutaipangia insha Allah kama nataka tuzungumze.
طيب.
Tumekuuliza maulidi yafaa ama haifai? Haifai kwa dalili. Mwenyezi Mungu asema kadha kadha kadha, Mtume asema kadha kadha kadha. Lakini mpaka sasa tunaona ndugu zetu wanatoa viswa virefu virefu ambavyo kwamba vya kuchukua muda kuonekana wamezungumza, lakini hatujaona hoja.
طيب.
Kitu cha pili, kaingia straight katika kasida. Na kawaida tukiwa katika mada, tukiingia katika ndani ya ile mada, huwa tayari tukishakubali mada hii kuwa yafaa, lakini viliomo ndani havifai. Kwa sababu bwana akatoa kasida hii kasida na hiyo kasida yenyewe alivyoitoa kaitoa kimakosa katika nahu.
طيب. طيب.
Kasema li khamsatun yutfi bihim narul jahim, ni nara maf'ulun bihi, zimerekodiwa pale.
طيب.
Sawa.
طيب.
Sijasema yutfi.
Wewe nyamaza, wewe ngoja wewe taratibu utazungumza
Sio wakati wako sasa.
عفوا خلاص يلا.
baadaye.
طيب.
Wakati wa kutafsiri ni wakati nitakapo mimi, ni wakati ambao kwamba utakuwa umekabili sasa wakati tuzungumza kasida. Kwanza sasa tukubaliane maulidi imefaa.
طيب.
Sasa inavyoonekana alivyozungumza kasida ni kwa bwana ashakubali kwa maulidi yafaa. Tushafahamiana? Kwa sababu huwezi kutoka katika point kwenda katika point ya pili mpaka tukubaliane jambo lenyewe kwanza lafaa malifaa. Kisha tuingie ndani, kuna kitu fulani hakifai tukitoe tuweke hichi. Kile kitu tukiweke sawa sawa.
طيب.
Kitu kingine mimi niliwacha aya kule katika inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Mwenyezi Mungu asema inna safa wal marwata min sha'airillahi. Ashahid katika hii aya au pointi yetu katika aya hii ni kuwa maswahaba walikuwa wameingiwa na shaka katika kufanya Safa na Marwa, wakawa hawajui wafanye kwa sababu gani. Wanafikira kama ndugu zetu kidogo kwa mbali ya kwa jambo hili walikuwa majahilia wakilifanya, je, tutafaa kufanya? Mwenyezi Mungu ashusha inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha. Yani hakika Safa na Marwa ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza. Kwa hiyo faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi, hana junah, manake hana wasiwasi wala shaka wala asiwe ni mwenye kubabaika, anaweza kufanya.
طيب.
طيب.
Ilikuwa imeshikana masala ya kuwa mwenye kuanzisha kitu na kamfuata mwenzake, je, yafaa kumfuata Yahudi au Mshia? Hatuko katika kumfuata Mshia wala Yahudi, tuangalie jambo la faa halifai. Likiwa linafaa hata kama kaanza shetani.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Unajua kwa Ayatul Kursi nani kaanzia? Alianza shetani.
طيب.
Allahu akbar.
طيب.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi, mpaka mwisho aya.
طيب.
Alioanzia kuifanya hii aya ni kusomewa juu ya mashetani kinani? Alioanza shetani.
طيب.
Tushafahamiana sio? Tuache kipande hicho, tuje moja kwa moja katika masala kidogo katika mada yetu na alivyozungumza bwana, kwa sababu napenda kidogo tuwekane sawa katika hata kusoma, kwa sababu tukisoma kilma kimakosa makosa tutatafsiri vibaya. Mfano tukisema kullu bid'ati dhalala, tayari tukisema hivyo mfano na kullu bid'atin dhalala, hakuna mtu anasema kullu bid'ati, lakini nakuonesha kama mfano mtu akisema kullu bid'ati dhalala, itakuwa hapa tayari ashaifanya bid'a dhalala, ameifunganisha na kumbe kullu bid'atin ina maana yake bid'a yoyote, lakini akisema kullu bid'ati dhalala, yani kila bid'a mbovu kashaigawanya hapo, na mtume hapa kaiacha nini yote. Kisha tena wanazuoni wakatafsiri kwa hadithi zilizopokewa kwa hii ni hadith am, ikaja hadith khas kuhusisha kwa hii kullu bid'atin dhalala ni ile bid'a mbaya. Kwa hiyo ndugu yetu hapa kasoma soma kidogo katika ile hadithi man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddu, akasema katika kuregesha regesha akasema raddun ghaira maqbulun, ilikuwa asema raddun ghaira maqbulin,
يوسف شكرا
طيب.
شكرا يا أخي، tumefika
طيب.
sio ghaira
طيب.
time
طيب.
maqbulun.
طيب. طيب.
بارك الله فيك.
Na nyingine baadaye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dakika zangu nafikiri zaanza.
Naam. Tuanze.
Kwanza, kitu cha kwanza, kula bid'atin na kula bid'atun na kullu bid'atan, ni hayo mazungumzo ya Taha, huyo alifanya radi kitambo, mimi bid'atin wala bid'atun sikuzungumza. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, li khamsatin atfi bihim, sikusema yutfi bihim, kaseti iko. Twende mbele. Hii ni kutaka kukimbia, yeye ajifanya jua kusoma sana. Hatukimbizani wala hatukuja kufundishana nahu. Sisi tuko maulidi, mtume alisoma hakusoma.
Salli sallim alayhi wa ala alihi.
Ikiwa ni nahu tuwekeni mlango wa nahu tujeni. Na wakosaji wa nahu twawajua kina nani. Mimi nitafungua internet saving waoneshe zaidi ya 1000 tena Waarabu ambao kwamba wana ha? Lakini hatukuja kusomeshana nahu hapa, hatujaanza nahu. Mimi sikuja, hakuna kitabu cha nahu hapa. Mimi nina vitabu vya hadithi na Qurani, maulidi, mtume alisoma hakusoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeambiwa nisiingie ndani ya maulidi hucha hisi Kibajuni hucha. Waswahili mara nyingi wataona ile kaseti tuogopa. Tusiingie ndani tukafufua fufua, tutatoa mambo ambayo kwamba midhuka havaisi, lakini mitangia huko kwanza chuateni huko tusendeni.
لا إله إلا الله.
Vachu hucha jamaa na vicha ndaro tusitoeni
لا إله لا إله
tusitoeni dharani vachu hawataki twendeni tusomeni tu basi.
طيب طيب طيب.
Sikizeni jamaa, kuna hatari shekhe.
نعم.
Kama wewe ni fasihi wa kuzungumza kuna mafasaha. Sikizeni. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Aya iliteremka amri ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi maulidini tuenda kufanya nini?
اللهم صل وسلم عليه.
Msalia Mtume.
Msalia Mtume.
Nauliza swali nijibuni na watu wasikie, sio tuansalia. Semeni tuenda kumswalia Mtume.
Tuenda kumswalia Mtume.
أنا قلت سلام اللهم صل عليه.
Mwenda kumswalia Mtume maulidini?
Naam, naam, naam.
Basi kabla nyinyi kwenda kumswalia Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya na Mtume alifahamu kuwa kwatakikana mimi ni nini?
Kuswaliwa.
Niswaliwe.
Tayib.
Hivyo ndivyo tunataka tupelekane. Ambaye usiende kwenye ile khamsatin, wengine nasema nimesema yutfi bihim, lakini tuaate hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliteremka hii aya ya mteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina.
اللهم صل وسلم عليه.
Masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, vipi tutakusalia sisi? Chukua tari piga. Ilikuwa Mtume aweza sema, shaka maulidi si yako, bamba tari ngozi, tukua ngozi, bamba tari piga, somea niswalie mimi, ndivyo kuniswalia mimi, si ndivyo ilivyo?
طيب. طيب.
Aya imeteremka tu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hivyo Mtume ilikuwa ana haki, ikiwa kumswalia Mtume ni kusoma maulidi,
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
ni kwenda kusoma watandiate baadaye ni kwenda kusema tunayasema, ilikuwa Mtume awaambie haya anzeni, lakini sikiza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawajibu masahaba, na hivi yatakana kwa kila Muislamu.
اللهم صل وسلم عليه.
Subhanallah.
Ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, tukuswalie vipi? Tukuswalie vipi? Mwenyezi Mungu atuamrishe tukuswalie, hatujui maskini wa Mungu, tufundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Iko tafsiri Ibn Kathir, sijui watu hawasomi hawaisi, wataka kufundishwa tafsiri Ibn Kathir, nimekuja nayo tafsiri Tabari, mtu akitaka atamuonesha hadithi ambayo kwamba sahihi. Mtume akawafundisha kwenye sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba mashuhuri, kila mtu ajua, iliyowekwa kwenye nini, kwenye tashahud. Kila anayesali lazima amswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tashahud, Allahumma salli ala Muhammadin mpaka mwisho.
اللهم صل وسلم عليه.
Tayib.
Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba wamswalie.
طيب.
Ama tukiambiwa kuwa ukileta maudhu ya dhikri sijui nini itakuwa umetoka kwenye maudhu, yalikuja masala ya mimbar, mimbar haiko kwenye maulidi. Isa tuande isu maliza jamaa, sisi mbacho kumaliza muleta masai. Twende kwenye kisa cha Said ibn al-Musayyib ambaye kwamba ni tabi'i rahimahullahu ta'ala, alimpata mtu aswali. Jamaa, kuna ubaya wa kuswali?
Hakuna.
Hamna.
Hakuna ubaya wa kuswali shekh, lakini huyu mtu aswali kinyume na sunna. Na huyu ni mwanachuoni, amuona mtu ankuja apiga marakaa, hajulikani yatoka wapi wala yaenda wapi. Baada ya kuswali akamuuliza, wewe mbona waswali hivyo baada salati alfajr waswali wewe? Akamwambia ya Aba Muhammad, akamkataza. Faqala ar-rajul ya Aba Muhammad, haya ninayafanya mimi yuadhibuni Allahu ala salati, Mwenyezi Mungu ataniadhibu mimi nikiswali. Wewe ulikataza mimi kuswali, kweli Mwenyezi Mungu atakuja niadhibu mimi na swali? Lakini huyu tabi amwambia qala la, akamwambia Mungu hakuadhibu kwa wewe uliswali akakuadhibu. La, Mwenyezi Mungu hakuadhibu, lakini Mwenyezi Mungu atakuadhibu wewe ala khilafi sunna. Mwenyezi Mungu atakuja kukuadhibu kuwa wewe umehalifu sunna nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Umeleta vitu ambavyo kwamba Mtume hakufanya.
طيب.
Kwa hivyo utakatufahamuni kwa maadama Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, awamrisha masahaba kuniswalia mimi, semeni hivi. Ikiwa sisi tutakuja sasa tuseme vile Mtume alivyowaambia wale, alikuwa hajui yeye namna kuswaliwa yeye. Kuswaliwa yeye ni tuje tumswalieni kama tunavyomswalia, ndivyo inavyotakikana. Lakini vile alivyowaambia Allahumma salli ala Muhammadin, hakuna, haiwezekani. Kujeni tukaeni tupikeni biriani, tuanzeni maulidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama vile wenzetu wanavyosoma.
Kwa hivyo sisi twasema maadama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ya kumswalia yeye, tunamswalia vile vile alivyotuamrisha yeye.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hatutii chumvi wala bizari. Hakutaki bizari hapa, hakutaki kuongezwa. Ati tufanyeni hiya kutakuwa nzuri, ati sijui Ayatul Kursi imeanzishwa na shetani. Ayatul Kursi sawa, Abu Huraira alifundishwa na shetani, lakini baada ya kufundishwa na shetani Abu Huraira hakuianza tu kukumanga, alikwenda kwa ule anayeletewa wahi akamwambia, mimi kuna kuja mtu hivi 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 ameniambia hivi, akamwambia huyu ni shetani, huyu ni mrongo, lakini amesema ukweli. Tayari ishakuwa ni jambo mashru', Mtume amelikubali.
طيب طيب.
Al-Akh al-Aziz amesema sunna, kuna sunna kaulia na fi'lia na takriria. Sawa, madama Mtume ashalikubali ni nini? Ni sunna kwa kulikubali. Sasa bid'a kuwa utaleta kitu uzushi, wanazuoni wamezungumza ama masala ya mafhumu al-mukhalafa na nini. Sisi tuko na vitabu ambazo kwamba huyo ametafsiri Sheikh Uthaymeen ametafsiri hiyo hadithi ambayo kwamba tumefundishwa hapa leo, tumpata wanazuoni kutufundisha mafhumu al-mukhalafa, jazahumullahu khaira, kwa hadithi imesema hivi lakini kinyume chake ni hivi, ndio mafhumu al-mukhalafa. Mungu atubariki tujue usulul fiqh. Sheikh Muhammad, mimi nitakuja kwako mahususi unifundishe na mimi babu mafhumu al-mukhalafa, naona kuna mambo mazuri hapo.
Bila shaka za kuja wakati wote bwana.
Sawa inshallah, jazakallah khair. Huyu annahi an muhdithatu, babu nahi anil bid'i wa muhdithatul umur, mlango wa kukataza mambo ya bid'a na mambo yanayozuliwa, yako kwenye Riyadu Salihin. Sikuandika mimi wala hakuandika Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sawa, Riyadu Salihin si cha Wahabi, wao wakijua watasema cha nani hiki hapa.
Nawawi.
Wahabi akizaliwa huo afie kitambo, ndio Wahabi akizaliwa atakao tayari kutafuta.
Atakao tena kutafuta
Kuna mlango mzima wa bid'a na mambo ambayo kwamba yenye kuzuliwa, akaleta hiyo hadithi. Kama Imamu Nawawi ajua kwa hiyo hadithi kuna mafumu yake mukhalafa, nafikiri hangetuwekea hapa kwenye mambo ya bid'a na mambo yenye kuzuliwa, akaiweka hapa man ahdatha fi amrina hadha, iko wapi hadithi? Kisha Uthaymeen akaichukua hii hadithi akaitafsiri. Moja katika aya alizoitumia kuitafsiri Uthaymeen hiyo hadithi asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, dini yenu nimewakamilishieni Waislamu.
Dina. طيب.
Abu Bakari ilipoteremka hii aya alilia Sheikh, alijua sasa hapa dini maadamu imekamilika, rafiki yangu ndio yoenda huyu, huyu anakuja kukamilisha dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake aliyokuja nayo alikuja kuleta dini.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم عليه.
Maadaama dini ishakamilika, mtume huna makao duniani, wewe waenda.
اللهم صل وسلم عليه.
Sasa mwenye akili yake aliposikia hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuwa dini ishakamilika, alijua wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kazi yake aliyokuja nayo ishakamilisha. Sasa ni kuritaya, na kuritaya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, mambo yankwisha.
Kufacha bakia.
Kisha Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ewe Mtume, fikisha yale Mwenyezi Mungu aliyokuteremshia wewe, wafikishie masahaba.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikiwa hutafanya hivyo basi hujafikisha. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa tukusaliwe vipi na hakutuambia someni maulidi, risala hakufikisha. Mafhumu al-mukhalafa. Sasa twaja mafhumu al-mukhalafa Sheikh.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Hizo mafhumu mukhalafa vyao sasa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemwamrisha fikisha, na tukaenda tukamuuliza masahaba wakaenda wakamuuliza tukusalie vipi? Swalieni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mpaka mwisho. Hakutuambia sisi endeni mkasome maulidi, pigeni nai, pigeni tarumbeta, kila kitu yani wama ila dhalik. Ikiwa hakutuelezea ni kuwa ina maana kuwa bado mtume hakufanyaje? Hakufikisha. Wewe unamshuku mtume kuwa khana al-amana, naudhu billahi min dhalik. Yani kwa mtume ni alifanya khiana hapa kidogo naye,
Naudhu billahi min dhalik. Hapana.
yani hapa naye kidogo Weka kwa nyuma, kwa sababu masahaba kuja maulidi tukusalia vipi? Hakuambia hivi. Kila usichojua kumsalia mtume ni kusoma maulidi, kumbe si kumsalia vile. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui, ama naye kidogo alimezea, na Mwenyezi Mungu amwambia baligh ma unzila ilaika min rabbik. Kama tulizungumza zamani kuwa sisi ummati Muhammad au sisi kwetu ni ittiba la ibtida, sisi ni wafuasi si wazushi. Chochote kinachozushwa ambacho mtume hakutufundisha, ikiwa kiko ndani ya dini, hicho ni uzushi na ni haramu, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweka sheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni kufikisha.
Ni uzushi.
Allahumma salli ala.
Na hizo ziko aya kadha wa kadha, si moja, kwa sababu dakika kidogo hatuwezi kuzisoma aya zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifuateni mimi. Kul ati'u Allaha war rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ila dhalik. Al-ibadat, ikiwa ibada inatoka kharij an hukmi Allahi wa rasulihi bilkulliya, maana alhadith Uthaymeen asema ikiwa ibada itatoka nje ya hukumu ya Mwenyezi Mungu na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakufanya wala hakutuamrisha kufanya, fahuwa mardudun ala sahibihi, anaregeshewa mwenyewe aliyefanya.
Basi tosha na watoe zao.
Wa mithali dhalika an yataqarraba ila Allah ta'ala bisamai al-aghani, mtu akaye asikie tarabu kisha aseme hii tarabu hii mimi naisikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni ibada hiyo, haiwezekani. Au biraqsi, au kwa kurukaruka kucheza ngoma kama utacheza kiuno shauri yako, au binadhri ila wujuhi nisai, au kuangalia nyuso mzuri, nyuso za wanawake. Na kuna hadithi wenzetu kule wanayo wasema anayeangalia nyuso mzuri mzuri basi ni ibada. Al-nadhru ila wajhi al-jamil ibada, lakini hadithi ni maudhu, hakuna, sisi kwetu hatuifanyi kazi, wao huko wako wanaifanyia kazi. Almuhim, kwa hivyo mambo kama hayo, nani Uthaymeen ametafsiri na kitabu hiki hapa, amekataa kuwa bid'a aina yoyote ikiwa imeingia kwenye masala ya dini, hii ni ibada tufanya sisi, madama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuamrisha, basi mambo kama hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali.
Tayib.
Tutakuja kuizungumza. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, Ibn Taymiyyah rahimahullah asema,
Naam Sheikh, dakika zako imeisha kwanza.
nafikiri dakika kwisha, sio? Naam, ndio
Salim.
Dakika zimeisha.
nikakoma kwanza mambo ya Ibn Taymiyyah tutani.
Sheikh Salim, shukran.
Imeisha.
Sasa
Barakallahu fik. Time yenu imekwisha.
Basi nenda ngoja
Time kimeisha kabisa.
Tumeongeza 5 minutes kwa time yenu. Sisi maudhui yetu ilikuwa mpaka saa 3, lakini tumeongeza dakika 5 kwa kuongezea time yenu.
Kwanza shukran.
Haki yenu.
Ibn
Kwanza shukran.
tunaendelea au tunasimama? Ngoja.
Shukran.
Ngoja. Sisi tutakuuliza wenzetu, bado tunaendelea au tutasimama hapa?
Mimi nataka tuendelee.
Ngoja, salamu alaykum.
Sawa,
Kwanza mimi natoa shukrani kwa sote maana tulioko hapa.
Tumsikie.
Vile nilivyotaka au vile tulivyotaka ndio tumekwenda. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri na kwa furaha na amani tunaendelea.
Alhamdulillah.
Na nimeona au tunaona kwamba tunao mapenzi na tuna hamu pia mpaka dakika hii ili iendelee mjadala. Umeelewa sio? Kwa hivyo dakika zetu tumemaliza sisi. Sasa ni sisi wenyewe tutakubaliana tuongeze tena time na tutaongeza ngapi time? Tuendeni. Hatukubaliani nao tusimama hapa nao.
Tuongeze 10 10.
Nini? Tuongeze 10 10.
Tuendelee hivyo hivyo.
10 10 tuongeze dakika ngapi tuongeze?
Lisaji moja.
Kisaji moja. Okay.
Sawa. Sawa. Tuingie kwa maudhui chap chap.
Haya, ndio.
Mm.
Nakwisha maneno kwisha hiyo.
La, imekwisha pale imeisha.
Anani yake ni yule.
No, mameisha.
Dakika 15 tumeongeza dakika 5
Kwanza
Mimi nimependelea tu jaji mwenyewe.
kule. Haifai. Maana tumeongeza dakika 5 tutimize wakati wao.
okay.
Tunataka kusikia sisi tuna hamu.
Bismillah, tuendelee kabla ya time isiharibike.
Tuna hamu mongo.
Sana tena.
Raha mongo.
Tutalala hapa.
Tutarudi kwa
Watu wengine wana kazi bana.
Takocha kaseti sijaji.
Tusema kabla hajakuja tulisema mtu ambaye ana kazi
Takocha kaseti. Don't worry.
Asije.
hata kabla kikao hakijaanza za kuelekea.
Aje
Haya, sasa
Kalamu.
Kikao
tuingie kwenye mada
Kalamu.
hakijaanza wewe akusaidie.
kabla time.
Niko hapa mpaka asubuhi.
Yusuf, tumeongeza ngapi kwanza?
Bado
Allah, nafikiri mambo mazuri mpaka sasa kila mmoja anasikia vile vitu vinavyotoka.
Sana raha.
Alhamdulillah.
Naam, turudi katika Sheikh Salim, Sheikh ambaye kwamba kasoma university ya wapi?
شكرا شكرا.
Ya Sudan.
طيب
Alhamdulillah ala dhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie aongoze yeye aongoke na sisi tuongoke sote inshallah.
Inshallah, amin ya Allah.
Bismillah.
Amezungumza mengi mpaka amenitatiza, sijui nianze gani niache gani kwa sababu muda ni mfupi, lakini tutarudi kule kule mwanzo katika li khamsatun utfi bihim naral sio naru, naral jahima. Sawa, tuachane na hapo, tuje katika vipande vingine ambavyo alivizungumza katika kipande ambacho kama kabla mimi sijazungumza alizungumza, alikosa kosa sana, na sisi twarekebishana hapa kwa sababu tumekuja hapa kusoma kiilmu. Kama ni kusoma hivi hivi kibarazani barazani, wenzetu pia wanaweza kusoma kina Abdurrahmani, kina Fauzi, wengine watakosa kosea. Lakini kama ukiwa utakosea kosea hivyo waweza kutafsiri maana mengine, kwa sababu Kiarabu ukibadilisha kilma tu ushabadilisha maana.
طيب طيب طيب
Na ile masala ya kullu bid'ati dhalala nimeonyesha ni mfano, sio kullu bid'ati, kullu bid'atin dhalala, wala siko wewe umesema hivyo, nimeonyesha mfano. Ukiondoa tanwini tu ushabadilisha maana. Tushafahamiana, sio?
طيب
Kilma kingine vile vile ulikuja ukasema Sayyidina Ibn Mas'udi katika ile riwaya ya maswahaba, sijui kuna kilma pale ukasema raaitu unasan fil masjida, na hii ni majururun bi fil masjidi, na kaseti ya rekodi pale pale. Kisha ukaendelea ukasema haulai sahabatahu, na hii ni haulai sahabatuhu, kwa sababu sahabatuhu ni habari ya haulai. Ukaendelea mbele ukasema wa hadhihi thiyabahu, nayo ni wa hadhihi thiyabuhu, kwa sababu thiyabu ni habari ya mubtada'i hadhihi.
Tayeb.
طيب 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 طيب.
Na mengi mengine ambayo kama leo tukiendelea kurekebishana hapa tutaumizana. Wengine wanasema inna ibada yajibu an takuna mashru'a. Anasema inna ibadata yajibu an takuna mashru'atun, yajibu an takuna mashru'atan, mashru'atan ismu kana.
Tupe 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 tupe. طيب
Tayeb.
Sawa.
طيب طيب طيب
Tayeb. Tayeb.
Tukiendelea mbele mbele vile vile katika mlango alioanzisha sasa hivi, kwa sababu tunataka turekebishane kidogo alafu tuje kwenye mada. Babu nahi an muhdithati albid'i, kasema hivi, si bid'i, angalia vizuri hapo. Babu nahi an muhdithati albid'i, bid'i
طيب
Tayeb.
jamu bid'a.
طيب.
Sawa. Kisha vile vile Sheikh Salim kaingia katika masala, katika mada ya mashekhe kina Ibn Uthaymeen rahimahumullah. Ikiwa masala ya kutaja wanazuoni, tuna wanazuoni karibu 50 hapa tutawataja. Wanazuoni 10 tutakutajia wametunga maulidi, si jana na juzi, kwa sababu sisi tumesema kitabu Allah na sunnat rasuli. Kisha hadithi kaichanganya hapa, akasema Imam Nawawi, kisha akamtia katika Ibn Uthaymeen. Hatujui hii mazungumzo haya aliyozungumza ni Imam Nawawi ama ni Ibn Uthaymeen. Lazima utuambie moja kwa moja. Imam Nawawi ametaja masala haya katika kitabu fulani chake, sio taaliqat ya Ibn Uthaymeen ala sharh Imam Nawawi, ukawa unachanganya taaliqi ya Ibn Uthaymeen unaifanya kama unaitia.
Ni
Weka vitu wazi, weka vitu clear kidogo.
طيب طيب طيب
Tushafahamiana, sio? Kisha Imam Nawawi huyu huyu katika hadith, katika sharh Muslim, Imam Nawawi aizungumza hadithi hii, kaiangalia vizuri. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Akaizungumza hadithi hii, kisha chini ndio akaileta kwa mafumu ya kuonesha kuwa kuna dalili ya kufahamisha kuwa kuna bid'a ya hasana pia hapa ndani. Akatoa kuna bid'a madhmuma na bid'a sayyi'a kwa mafhumu ya shekhe lake Imam Shafi'i.
طيب.
Tushafahamiana, sio? Kisha bwana akatuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yeye hachukui dini kwa manaswara wala si kwa nani wala kwa hatujasema sisi hachukua dini kwa manaswara.
اللهم صل وسلم عليه.
The point here ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona jambo la sawa sawa lafanywa analikubali.
طيب.
Ikiwa jambo la makosa linafanyika analikataza. Ndio tukapiga mfano, amepatiwa mishwara ya mimbar na mashairi mengine ambayo kwamba ni tofauti tofauti, hatuna haja kuzungumza hapa, kama vile alivyofunga saumu ya Ashura. Kwa nini afunge saumu ya Ashura kufuata Mayahudi na yeye anafuata kitabu Allah na sunna yeye Mwenyezi Mungu, yeye in attabi'u illa ma yuha, yeye asema Mwenyezi Mungu anasema in attabi'u illa ma yuha, kwa lisani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa yeye hafuati isipokuwa lile ambalo kwamba amefanya nini, ameletwa wahi. Na hapa kaona ameona Mayahudi wanafunga na yeye akafunga. Tushafahamiana kuonesha kuwa jambo la sawa likifanywa lafaa kufanywa hata kama lile jambo limeanza nje ya dini. Tushafahamiana, sio? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam jambo yeye ndio mwenye kuanzisha, na lakini kuna mara nyingine hukubali mambo kwa maswahaba wakiwa wao maswahaba wameanzisha. Kisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Ustadhi katufafanulia hapa kuwa mwenye kuzusha jambo hili ambalo kwamba halimo ndani ya dini yetu katika jambo letu hili, basi fahuwa rad, lakini likiwa ni ndani fahuwa makbul.
طيب طيب.
Tushafahamiana. Kisha kwa nini sisi twapelekana kimsukosuko na kwenda katika viswa na nini na nini? Mimi nilivyotaja, alitaja point moja nimekumbuka sasa hivi ya kuwa mimi nimetoka kwenye maudhui kwa kutaja mimbar. Mimi sikutoka kwenye maudhui kwa sababu kutoka kwenye mimbar. Nimetaja mimbar kuonesha kuwa mimbar ilikuwa nje, walioanzisha ni watu wa nje, kuwa manaswara ndio wameonyesha, au Ustadh Muhammad amezungumza masala haya, ni kuwa manaswara ndio walianza masala ya manabir, na Mtume Muhammad alivyoletewa jambo kama hilo akalikubali. Hapa hatukutoka katika maudhui tukaja katika masala ya mimbar, tumekuja katika point yetu kuwa jambo akilianzisha Mtume ambalo kwamba yani ni kuwa mambo yote lazima aanzishe Mtume.
سلم عليه.
Si mambo yote lazima aanzishe Mtume. Kuna mambo mengine yanachukuliwa kwa manaswara na kwa Mayahudi na kwa Mafursi, lakini ikiwa lile jambo lina manufaa na Uislamu.
طيب.
Tushafahamiana. Kisha kama nilivyosema, sisi tupelekana huku na huku, na mpaka sasa hivi nimemuuliza ustadhi wangu shekhe ambaye kwamba nini Maulid, mpaka sasa hajatuambia maana yake nini. Tukimrejesha speaker au tukimpatia uzungumzi atatapatapa huku na kule, kisha aende zake atoke patupu bila kutujibu jawabu hili, Maulid ni kitu gani? Pili, hajatupatia dalili ya kutuambia Maulid ni haramu kwa dalili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa dalili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunataka dalili ya kutuharamishia, na nyinyi ndio mtakaotuongoza sisi, kwa kuwa sisi tufanye jambo la munkar.
اللهم صل وسلم عليه.
Tuambieni wazi wazi.
طيب.
Kisha ningependelea ndugu yangu Ustadh Muhammad Bakari, sisi tulikuwa na masala kama haya tunao sana. Ustadh Muhammad Bakari, na concentrate kidogo. Wewe Ustadh Muhammad, nataka nikusikie na wewe, manake masaa mawili anakumalizika, sijakusikia sauti yako, na watu wataka tuone mimi na Muhammad Bakari tumezungumza nini katika mjadala kama huu. Nafikiri mpaka hapa ninao ya kuzungumza mengine, lakini kwa kuwa time mbovu na ustadh au time ni mzuri, lakini ustadh kidogo ataka kubadilisha mengine, nitamwachia yeye kidogo.
طيب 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 طيب. La kwanza kabisa kabla ya kupoteza wakati napenda kwenda speed speed.
طيب.
Wape mdogo mdogo.
Al-Akh Sheikh Salim ametuzungumzia mengi mashallah mazuri sana na kutuambia sisi tunapokuwa twaenda maulidini, mtu yoyote anapokwenda maulidini huwa asema lengo anda kumswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akatolea aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
سلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. سلموا تسليما.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم عليه.
Maswahaba baada ya kuwa wameamrishwa na Mwenyezi Mungu kuwa sallu alayhi wa sallimu taslima, washaamrishwa na Mwenyezi Mungu, wakawa kitu ambacho kwamba chawapa shida ni kuwa mswalieni mtume wenu Muhammad. Namna gani watamswalia? Namna gani?
Watamswalia.
Kwa sababu wamepewa jambo kubwa, kwa sababu mtume ni mtu mkubwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume ni mtu mkubwa sana, kuswaliwa jambo latoka kwa Mungu. Bwana, mswalieni huyu mtume wenu. Vipi tumswalie?
طيب.
Kwa kule kuwa wao hawajui namna ya kumswalia na ile kadri ya mtume na cheo cha mtume hawakijui wamweke wapi mtume, wakamwendea yeye mtume awafundishe.
طيب.
Tufundishe namna ya kukuswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hivyo alinyamaza kwanza, hakuwajibu moja kwa moja, alinyamaza kimya kwa muda kuwafundisha namna gani watamswalia. Alinyamaza kimya kwa muda fulani, kisha ndio Akawajibu akawaambia, semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad au ali Muhammad.
Muhammad.
Wao wameambiwa wamswalie, kisha wao mtume awafundisha. Wanakwenda kwa mtume anambia, ya Rasulullah, tufundishe vipi? Mtume awaambia semeni ewe Mwenyezi Mungu. Mtume alipowajua hawawezi pia ile kuniswalia kwenyewe, hawajui namna tamswalia vipi, cheo changu atakeka vipi. Wakamwambia semeni ewe Mwenyezi Mungu. Wao wameamrishwa wao wamkwenda kutafuta namna ya kumswalia. Mtume akawaambia haya, ngojeni. Wakakaa, mtume akarudisha tena kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Muombeni Mwenyezi Mungu ndiye aweze kuniswalia mimi, nyinyi hamwezi kunitakia
Allahumma salli alayhi.
اللهم صل عليه وعلى آله.
rahma kwa Mwenyezi Mungu.
صلوا على النبي.
Ndio maana Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ewe nani?
Mwenyezi Mungu. Subhanahu.
Hii ni kadri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nafikiri tufahamiana vizuri. Hiyo ni mada ya kwanza. Haimaanishi pia vile vile tukienda kuwa kwenye maulidi tunaenda kumswalia mtume tu basi hakuna jambo lingine. La, kuna na sifa za mtume tunaenda kumsifu. Tuenda kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe, tukienda haraka haraka, ametutolea dalili kuwa wengine wapiga ngoma sijui, wengine wateza viuno sijui, akitaka sijui kufanyaje fanyaje. Subhanallah. Na ni mambo ambayo kwamba haya yote ameyakubali mtume. Ukiyapinga wewe nani wewe? Pinga utakapopinga. Mtume ameyakubali mbele yake.
طيب.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya ya kutezewa mtume ameyakubali, na ya kupigiwa hizo ngoma mtume amefanyaje?
كبار.
Kubali.
Na sisi tumeambiwa tuchukue dini kutoka kwa nani?
Mtume.
Khalas. Wapi alikubali mtume kutezewa sallallahu alaihi wasallam?
طيب.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Tayeb. Walikuja Mahabasha wa Ethiopia, wakaja kwa mtume msikitini, ndani ya msikiti. Hawakucheza kwenye holi, waliingia ndani ya msikiti, hawakodisha holi wala kwenda uwandani, ndani ya msikiti ambao kwamba Mwenyezi Mungu asema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a fiha ismuhu wa an turfa'a ismuhu wa yudhkara
اسمه ويذكر أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Pale ndani ya nyumba ile msikiti mkutajwa Mwenyezi Mungu tu na nani. Lakini wanatoka Mahabasha wakaja wakacheza ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم
Tena wakuja na mikuki, unajua mikuki nafikiri mifumo, mafumo. Wakawa wanaruka ruka ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل عليه وعلى آله.
Mtume yuko kwenye dirisha anachungulia Mtume. Dirisha la msikiti anachungulia. Hapo hapo Bibi Aisha yuko nyuma ya Mtume, Mtume amuuliza, wajisikia kuangalia na wewe? Bibi Aisha fanyaje? Ndio anatamani kuangalia pia mimi. Akaja Bibi Aisha akaweka tavu lake kwenye bega la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaangalia kwa muda ambao kwamba Bibi Aisha mpaka akalala.
اللهم يا سلام يا سلام عليك يا سلام عليك.
صل وسلم عليه.
Fikiria, Bibi Aisha ni msichana mdogo, akasimama kuangalia mahabasha wanacheza na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mpaka akalala kwa usingizi.
سبحان الله.
Ni muda aina gani ulikuweko mrefu wa mahabasha acheza? Alafu vile vile mahabasha hao wakicheza, akaja Umar kuonyesha kuwa nini hili jambo halifai, hili jambo halifai bwana.
Alifai.
Akaonyesha kama kuwa bwana, nyinyi mfanya nini kwenye msikiti wa Mtume? Mtume akamwambia nini Umar? Akamwambia Mtume, mah ya Umar, tulia, tulia ya Umar. Kwa nini tulie? Lita'lama alyahudu anna fi dinina fusha,
الله الله.
طيب.
wajue Mayahudi kuwa sisi katika dini yetu tuna chance ya kusherehekea tunayo. Wa fi riwayatin lita'lama alyahudu wan nasara anna fi dinina fusha, wajue Mayahudi na Manasara kuwa dini yetu imetupa nini?
سبحان الله.
فصحى.
Nafasi ya kufanyaje? Kusherehekea.
دين ودنيا.
Tayeb. Hadithi hii imetoka wapi? Akhrajahu al-Albani, shekhi wao mkubwa sana huyu. Hadithi siku hizi kama haijasahihishwa na huyu Albani, basi hadithi yote ni dhaifu. Kama haijasahihishwa na huyu hadithi, hadithi hiyo haifai mpaka isahihishwe na huyu. Na ndiye aliyosahihisha hii hadithi. Akhrajahu al-Albani fi silsilati sahihi an Aisha radhiyallahu anha
الله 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 الله.
fi silsilati al-hadithi sahih. Al-Albani amesahihisha hadithi hii kwa mahabasha amecheza. Sijui kama amecheza mbele ya nani, mbele yangu ama mbele ya mtu mwingine?
Kuna mtume.
Mbele ya Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم.
اللهم
اللهم صل وسلم عليه.
Sisi tukienda tukicheza kule hatukuanza, tuwafuata. Tukiteza si ajabu ameteza mahabasha msikiti wa Habibu.
Waterema na kushasha.
Kitu fahamiana eh? Haya maneno taka watu waliokula kashiba ndio fahamu.
Subhanallah.
Haya, tupiga ngoma. Tupiga ngoma sisi. Tupiga ngoma jamaa. Mvipi tupiga ngoma? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alikuja yule mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Anna imra'atan nadharat an tadriba bidaffi ala ra'si rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke alitia nadhiri kuja kumpigia twari Mtume juu yake rehma na amani. In aada saliman, atakaporudi salama. Oh, la ilaha illallah.
Shukran na barakallahu fik.
Ya salam alayk, barakallahu fik.